Karibuni sana, na baada ya kuwakaribisha kwa uungwana, tuwape pia pole. Leo kumekuwa na changamoto ya hali ya hewa, tumeamka na mvua kidogo leo, lakini alhamdulillah mmeweza kuitikia kwa wingi mkubwa. Hii ni kuonyesha kwamba mnatusupport kwenye mambo yetu, lakini pia mnaifanya kazi hii ya uandishi wa habari kwa weledi mkubwa kuhakikisha Watanzania wanapata habari zinazostahili kwa wakati sahihi, licha ya changamoto zote ambazo mnakutana nazo kwenye kazi hii. Ndugu zangu, tumewaita hapa siku ya leo tukiwa na furaha kubwa ya kuwatangazia tunakwenda kwenye msimu wa pili wa tamasha letu la Kili Icons. Tunakwenda kwenye season ya pili ya Kili Icons ya mwaka 2026. Na kwanza nianze kutambulisha wenzangu ambao niko nao hapa meza kuu. Ninaye hapa ndugu yangu Gift Alex Macha, huyu ni mhariri, producer mwandamizi. Sasa hivi ishafika level ya kuwa producer mwandamizi kutoka Azam TV. Niko naye hapa, lakini niko naye hapa msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza. Kwa kipekee kabisa tuko naye ndugu yetu hapa Laurent Kinabo ambaye naamini sio sura ngeni kwenu linapokuja swala la Kili Icons. Huyu ni mkurugenzi wa kituo kinachoitwa Kili Wonders, kiko pale Kilimanjaro. Ni kituo ambacho kinalea vijana wa vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu, wawe ni wanaume au kina dada. Kili Wonders inawalea hao vijana pale Kilimanjaro. Kwa hiyo Kinabo tumekuwa naye kwenye season ya kwanza na season ya pili pia tuko naye kuhakikisha Kili Icons inasonga mbele na inazidi kuwa na mambo mazuri. Mwisho hapa ninaye mkurugenzi kutoka ni mkurugenzi wa nini? Mwenyekiti wa Kili Wonders. Afu ndo mkurugenzi. Haya. Tunaye chairman hapa wa Kili Wonders ambaye ameongozana na ndugu yetu Laurent Kinabo. Jina lake ni Robert Sachurin. Robert Sanchurin. Jina la Italia hilo mzee. Italia hiyo. Robert Sanchurin. Unajua Italia na kule Moshi, unajua Moshi ni mzee Sanchurini kutoka Rome alikuja kutalii, katuachia kijana hapa. Sisi tunashukuru bwana, tumeungana na wewe kwenye msimu wa pili wa tulikuwa naye msimu wa kwanza, lakini alikuwa ni mtu wa nyuma kidogo wa kamera kwa ajili ya kufanikisha baadhi ya mambo. Kinabo alikuwa yuko front, ili mwaka huu timu imekuwa kubwa zaidi na yeye amekuja kwa ajili ya kuhakikisha jambo linazidi kuwa kubwa na upekee wake. Ndugu zanguni, Kili Icons, Mwenyezi Mungu, msimu wetu wa kwanza ulikuwa msimu wa mafanikio makubwa sana. Tulifanya tamasha letu licha ya uchache wa muda ambao tulipata wazo hili na tukasema tuliendee kwa kulifanya, lakini tuna uhakika kabisa kwa mwaka 2025 kama kuna tamasha lilikuwa kubwa na lenye mvuto, basi tamasha hilo lilikuwa ni Kili Icons. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari, tunawashukuru sana wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro na mikoa jirani, lakini tunawashukuru pia Watanzania wote ambao walisafiri kutoka sehemu mbalimbali, wakiwemo wachezaji, watu mashuhuri ambao wana asili ya mkoa wa Kilimanjaro. Na wa kipekee kwa heshima kubwa tumshukuru pia aliyekuwa mgeni rasmi wa tamasha letu la msimu wa kwanza, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, ambaye wakati anakuja kwenye tamasha alikuwa ni waziri wa fedha na sasa hivi tunavyozungumza na nyie ndiye waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina maana kwamba tamasha letu lina kismati unapokuja kama mgeni rasmi, ili tutamwachia mgeni rasmi wa awamu ya pili atakayekuja, tunaye Mwenyezi Mungu atamwandikia nini huko mbele. Lakini tunawashukuru sana wote. Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alikuja kama mgeni rasmi na tukio lilifana kweli kweli. Kwa hiyo ile ikatupa nguvu sasa, Na alicheza, yes, na alicheza Na akapata penalty na akafunga.
Na akautwanga. Na akafunga.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Anaye mwijaku wake hapa, kwa hiyo hatuwezi kusahau jambo, hatuwezi kusahau jambo. Sahau basi anikumbushe hapa ndugu yangu. Upekee na icons kwenye msimu wa pili, kwa sababu unajua unaposeti standard ya juu, moja ya changamoto kubwa ni kufanya ya juu zaidi. Kwa hiyo sisi msimu wa kwanza tu tukafanya kwa kiwango kikubwa. Sasa msimu huu tuna deni kwa wana Kilimanjaro, tuna deni kwa Watanzania, tufanye kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo tumetumia kama miezi mitatu hapa ya kuchakata hili jambo. Ndugu yetu Laurent Kinabo amekuwa akifanya jitihada kubwa kule Kilimanjaro. Tumshukuru pia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro mzee wetu Nurdin Babu amekuwa support na sisi kwa 100% kwenye kila hatua kuhakikisha Kili Icons inazidi kuwa bora. Kwa baada ya vikao vya hapa na pale tumekubaliana tuingie kwenye Kili Icons season ya pili, na mwaka huu itafanyika siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2026. Itakuwa ni Jumapili tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2026. Ndio itakuwa tarehe ambayo tutafanya Kili Icons kwa msimu wa pili. Msimu huu tumejaribu kuboresha tamasha letu. Tunaamini mawazo ambayo tumeyaweka ndani ya tamasha yatakuwa na mvuto na yataongeza chachu ya tamasha hili kupata wahudhuriaji wengi zaidi na kuacha impact kubwa kwa jamii ambayo inatuzunguka. Kwa msimu huu tutakuwa na activities mbalimbali, naruhusu niziseme tu eh? Sawa. Na nyinyi mtajazia nyama baadaye kidogo. Msimu huu wa pili tumegundua, msimu wa kwanza tulisafirisha wachezaji wakubwa wengi ambao walikuja pale Kilimanjaro. Tulikuwa na watu mashuhuri mbalimbali, lakini wakazi wetu wa mkoa wa Kilimanjaro hawakupata nafasi ya kuwa au kukutana kwa karibu na hawa mastaa na hizi icon zao za Kilimanjaro. Sababu sisi tamasha letu, ndugu zangu, ni muelewe, ni tamasha ambalo linabebwa na watu mashuhuri wenye asili ya mkoa wa Kilimanjaro. Ndio maana tunasema ni Kili Icons. Lakini Kili Icons tuna marafiki zetu wengine ambao tukawaalika. Lakini namba moja ni watu mashuhuri wote wenye asili ya Kilimanjaro. Kwa mwaka jana tulifanya ile mechi, tukagundua changamoto ya kwanza, watu wengi hawakupata nafasi ya kuwa karibu na masuperstar wao wa Kilimanjaro. Mtu anamsikia tu Selemani Mwalimu, anamuona Selemani Mwalimu kwenye video akifunga magoli, anapata shauku, sio akisikia anakuja Kilimanjaro aweze kukutana naye, apige naye picha, apige naye story mbili tatu, tukumbushane mambo ya mtaani kule Moshi, lakini nafasi ile ikawa finyu kidogo. Kwa hiyo mwaka huu tukio la kwanza ambalo tumepanga kulifanya, tutakuwa na matembezi mafupi. Tutakuwa na matembezi mafupi ambayo hii inaitwa Kili Walkathon. Ni Kili Icons Walkathon ambayo tutatembea umbali mfupi kidogo. Namba moja kwa ajili ya watu wote mashuhuri, tarehe 12 asubuhi waweze kuwa karibu na watu wao wa Kilimanjaro, tufanye matembezi yao ya pamoja. Lakini namba mbili tuweze ku raise fund kwa ajili ya kwenda kusaidia wenzetu wenye mahitaji hususan kwenye sekta ya afya kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo matembezi haya ya Kili Icons Walkathon yatahusisha mastaa wote na marafiki zetu watakaokuja kutusupport, lakini pia na Watanzania wote wanaoishi mkoa wa Kilimanjaro na mikoa jirani ambao watasafiri tarehe 12, tutakuwa na matembezi mafupi kwa ajili ya kukutana karibu na masuperstar wetu wa Kilimanjaro. Lakini namba mbili, tuta raise fund. Tuta raise vipi fund? Kama ambavyo matembezi mengine yamekuwa, patakuwa pana ada ya ushiriki ambayo utapata t-shirt, utakuwa na zawadi mbalimbali ambazo zitakupatia wewe ambaye utashiriki, lakini kubwa fedha yako itakwenda pia kuchangia wenzetu wenye mahitaji kwa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo asubuhi na mapema 12 tutakuwa na Kili Icons Walkathon. Matembezi haya ni mafupi. Baadaye siku inavyozidi kwenda mbele, tutakuja kuwatangazia pia na ruti yenyewe itakavyokuwa. Masuperstar wote watashiriki kwenye Kili Walkathon, wote watashiriki. Kwa hiyo ni tukio la kwanza ambalo tutalifanya asubuhi na mapema. Tukio la pili, tutakwenda kwenye viwanja vya ushirika. Tutakwenda kwenye viwanja vya ushirika, kiwanja maarufu kabisa pale Moshi mkoani Kilimanjaro, na pale awamu hii patapigwa mechi mbili. Awamu hii patapigwa, itakuwa ni kati ya Kili Icons, wachezaji mpira wote wenye asili ya mkoa wa Kilimanjaro na marafiki zao ambao watakuwa wamewaalika, watacheza mechi dhidi ya kituo chetu cha Kili Wonders. Selemani Mwalimu, Nangu, Lianga, Faridi, nani, Haule, Edwin Balua, Deogratius Munishi Dida, Jacob Masawe. Wachaga wapo kwenye boli. Yule wa kwetu pia yule. Wa kwetu yule. MVP wa michuano hii ya AFCON ya vijana Isa Chole, kabla hajaenda Europe atakuwepo pale, na sisi wana Kilimanjaro tukajivunie kijana wetu, technician, fundi wa mpira, mtoto wa nyumbani, atakuwepo pia kwenye Kili Icons awamu hii. Lakini tuna marafiki zetu wengine ambao tutawaalika mbalimbali, na mwaka huu kuna surprise mbalimbali. Kuna wachezaji wakubwa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tumeongeza namba, tunao wachezaji wakubwa wanaocheza ligi ya hapa na wachezaji wakubwa ambao tumewaalika kutoka katika ligi mbalimbali barani Afrika kuunga mkono kwenye Kili Icons. Kwa mechi hiyo ya kwanza inapigwa dhidi ya Kili Wonders, kituo ambacho kipo chini ya ndugu yetu Laurent Kinabo. Vijana wa Kilimanjaro ambao wamepata nafasi ya kujiunga na Kili Wonders wamepata pia fursa ya kuonyesha uwezo wao kwenye mechi hiyo. Ile mechi iliyopita ile, kuna vijana walicheza kwenye Kili Icons, na mkurugenzi alinidokeza hapa kwenye hizi under 20 na timu kubwa kuna vijana tayari wapo. Klabu ya Simba nimeambiwa kuna vijana wapo tayari wa kutoka kwenye kituo cha Kili Wonders wanacheza pale. Maana yake kuna mafanikio tunazidi kuyatengeneza kupitia tamasha hili, na ndugu zetu wa Kili Wonders ambao wanalea hawa vijana wa Kilimanjaro waweze kunufaika. Kwa hiyo ni mechi ya kwanza ambayo itapigwa pale kwenye uwanja wa ushirika. Mechi ya pili awamu hii, ndugu rekodi mwaka huu libebe waandishi na wachezaji na mashabiki kuelekea Kilimanjaro. Liko basi naliona.
Jipya au la zamani?
Liko basi naliona kwenye macho yangu, talikodisha mwaka huu watu wapande.
Injini unaiamini?
Injini unaiamini?
Season hii ya pili. Mwaka jana tumetumia vile vikosta vidogo vidogo, Tulikuwa na vikosta, waandishi watapanda kwenye vikosta, siku wachezaji kwenye vikosta kidogo, mashabiki vikosta. Mwaka huu tunakwenda kwenye mabasi. Kwa hiyo mtu yote anamiliki mabasi makubwa makubwa yale, Maskenia, sijui Mairiza hayo, jiandae Kili Icons, tutakuja kukodisha Iriza moja libebe waandishi na wachezaji kuelekea Kili Icons msimu wa pili. Andaeni bei tu, Kinabo atalipa, hatuwezi kukwama sisi. Kwa hiyo kama unamiliki Iriza tenda hiyo, jiandae nayo. Kili Icons tutakodisha Iriza kuelekea Kili Icons msimu wa pili, na tumwambia tutaenda mapema. Kwa maana yake tarehe 9, tarehe 10 hapo safari inaanza. Mdogo mdogo tunaitafuta Kilimanjaro Na Iriza.
Na Iriza.
Kwa hiyo anayemiliki Dar es Salaam Iriza ajiandae. Ofa kazi ya kwanza hiyo.
Unachukua na branding yake au?
Wewe jiandae, kama ni service fanya mapema. Tarehe 9 au 10 Kili Icons tutakodisha basi moja Iriza kuelekea Kilimanjaro kwenye AFCON. Kwa sababu tumeona Azam Zaka anasema analo, ajiandae sasa vizuri.
Wengine
Na yote mwenye basi la Iriza ajiandae.
Jamaa anakuchomekea.
Wana Kilimanjaro.
Anakuchomekea eti mafundi wachangamke.
Au msijae kwenye mtego yako. Unatoka. Unatoka, anjaa toka. Watu wajiandae jamani, tutakodisha mabasi ya Iriza kuelekea Kilimanjaro kwenye tamasha la msimu wa pili wa Kili Icons. Kwa hiyo waandishi, safari hii ni kibosi wanangu. Hii ni kibosi. Sio miguu unaweka tena safari namna hii mpaka unafika Kilimanjaro miguu imevimba, hapana. Tunataka muenjoy. Si ndio eh? Mpate raha. Na wachezaji ambao tutakwenda nao pia wapate raha. Mashabiki ambao watasafiri wapate raha kwenda Kilimanjaro. Kwa kama ni mkazi wa Kilimanjaro huko Dar, tarehe 12 izungushie kabisa kwenye kalenda yako kwamba siku hiyo utakuwa haupo Dar es Salaam. Wewe uko zako wapi? Kilimanjaro kwenye burudani.
Naomba niwakumbushe kwa haraka haraka matukio manne ambayo lazima mbebe na Asma. You never know. Yeah, never know. Kwa tutakuwa na A-list ya stand up comedian ambao watakwenda kuweka burudani pale Kilimanjaro. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja. Nimshukuru ndugu yetu Musajo Amani Mwakipesile yuko behind the camera muda wote kama mtu ambaye anaturatibia shughuli nyingi, tuko naye hapa. Tukupongeze kwa kuandaa press ya leo, na huyu ndio tutakayemtuma pia kwenda kukodisha hayo mabasi. Kikwama kwa yote nipigie ndugu yangu, au mpigie Gift au Masanza, tukienda kukodisha mabasi kwa ajili ya watu kusafiri kwenda Kilimanjaro. Kwa hiyo niwashukuru sana na kila la heri, tukutane tarehe 12. Tutapokuwa tunaenda mbele, tutakuwa tunawaita kwa ajili ya discussion mbili tatu na kupanga mambo kuhakikisha jambo linakwenda vizuri. Asanteni sana.